Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza ni namna gani ya kupika wali wa mchaichai wenye harufu nzuri na ladha tamu sana. Fuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili usipitwe na vipindi vingine vipya. Na kwa kuanza pishi letu tutaanza na mchaichai. Kama jinsi unavyoona nitaenda kusafisha. Ni mchaichai fresh kabisa, ndo kwanza nimetoka kuuchuma. Na baada hapo nitaenda, hapa ni baada ya kusafisha, nitaenda kugawanya kwa mafungu mawili kama jinsi unavyoona. Na baada ya kugawanyisha kwa hayo mafungu mawili nitaenda kufunga kwa mafundo mafundo, fungu baada ya fungu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo unaenda kwa Gilbert kutoka Burundi. Asante sana Gilbert kwa kutazama video zetu, na pia asante sana kwa kupenda mapishi yetu na kutufuatilia pia. Na baada ya hapo, kama jinsi unavyoona, huo ni mchele, ni kikombe. Nitatumia kikombe hicho katika vipimo vyangu vingine nitakavyoenda kutumia. Baada ya hapo nitatumia kikombe hicho hicho kwa ajili ya kupima maji, kikombe kizima, na mchele ulikuwa ni nusu. Na baada hapo nitaweka fungu moja la mchaichai la kwanza. Nitaenda kuweka mdarasini, magome ya mdarasini, bila kusahau hiriki kwa ajili ya harufu nzuri. Na baada hapo pia nitaenda kuweka chumvi. Nitachanganya vizuri mchanganyiko ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitafunika na kuacha mpaka pale maji yatakapoiva na kuchemka vizuri. Kama jinsi unavyoona tayari maji yameshachemka, nitaenda kuyachuja pembeni. Nitarudisha sufuria jikoni, nitamimina mafuta na naenda kuweka mchele na nitakaanga tu kidogo. Sitataka nikaange sana, ninataka tu mafuta yashikane vizuri. Na nitaenda kukoroga tu kidogo, na pia nitaweka maji kikombe kimoja. Maji ni yale ambayo tumechemshia mchaichai, hiriki pamoja na magome ya mdarasini. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Baada hapo kuna lile fungu letu la pili la mchaichai, nitaenda kuliweka kwa juu. Uliweka tu kwa juu linaelea, usiingize kwa ndani ndani ya mchele. Na baada hapo kama jinsi unavyoona limeshakaa ninavyotaka, na nitaenda kufunika sufuria na nitapika paka pale maji yatakapokuwa yamekauka kwa moto kidogo. Na kama jinsi unavyoona tayari maji yamepungua, lakini bado wali wetu una kiini kwa mbali. Tunataka tufunike ili urudie tuivishe ili uweze kuiva vizuri. Nitaenda kuchanganya tu kidogo. Ningependa kujua unapikaje wali wa mchaichai nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la wali wa mchaichai. Baada hapo nitafunika na nitaenda kupika mpaka pale wali utakapokuwa umeiva kwa moto kidogo sana. Kama jinsi unavyoona wali wetu umeshaiva. Huu wali guys unanukia, ni mtamu. Na huu wali ni vyema ukala ukiwa wa moto. Japo hata bado ukipoa utaisikia ladha ya mchaichai, lakini ukila kwa moto utaisikia zaidi. Ko ni wewe tu kajaribu pishi hili, ni tamu sana. Usisahau kucomment, kulike hapo chini na wenzako, na kushare pia kwa wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno subscribe, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, story mbalimbali za mapishi na habari zozote zile zihusianazo na mapishi. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe katika YouTube channel hii ya Mapishi Food Life, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube channel hii, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life ambazo tayari tumeshaandaa. Pia usiache kukosa katika kipindi kifuatacho. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.